Utanipata kwa YouTube. Unapotafuta wachungaji wakubwa wa Nigeria, tafuta mchungaji wako pia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. And so we thank God for giving us an opportunity na pia kunipea fursa kama mchungaji. Nimesema kitabu cha Methali ni kitabu ambacho inaitwa a practical book. Mambo mingi ambayo tumesoma katika kitabu hiki yanahitajika kuchukua hatua. Na kitabu cha Methali pia tunasema ni kitabu ambacho inaitwa God's Divine Wisdom. Ni kitabu ambacho imeongea sana mambo ya kutembea katika hekima ya Mungu. Na kitabu hiki inatuelezea jinsi ya kufanya mambo mengine za maana katika maisha. Jambo la kwanza ni kwamba kitabu hiki inatusaidia jinsi ya kupata marafiki, jinsi ya kukutana na changamoto, jinsi ya kulea watoto, na hata pia jinsi ya kutumia mali na pesa, na pia kujua Mungu katika hali hiyo. So katika kitabu cha Methali mambo mengi yameongelewa sana. Kitabu hiki inaongea juu ya wanawake, inaongea juu ya wanaume, inaongea juu ya familia, inaongea juu ya mwanamke mwema, inaongea juu ya jinsi tunavyoweza kuishi, na pia inaongea juu ya mambo ya kutumia ulimi. Kwa kweli tunaelewa kwamba maisha yetu ama vile tuko imekuja kwa sababu ya jinsi tunavyotumia ulimi. And that's the reality that you need to know. Maisha yako itakuwa vile ilivyo kulingana na yale maneno unatamka. The tongue has the power to either ruin or build your life. Ulimi uko na nguvu aidha ya kuharibu maisha yako ama kutengeneza maisha yako. Na tunaona kwamba Wakristo wengi wengi sana katika kanisa wamekuwa kanisa miaka mingi, lakini hawana jambo la kujivunia na kusema kwa kweli mimi maisha yangu yamebadilika kwa sababu ya kuwa kanisa miaka mingi. Wapendwa, mambo ni mawili tu: jinsi unavyotumia ulimi vizuri ama jinsi unavyotumia ulimi vibaya. Na hii inaanza na jambo la kwanza ya kubadilisha nia. Begin to change the attitude you have towards your own life. Mtazamo ambao uko nayo katika kuangalia maisha yako lazima iwe mtazamo ambao ni nzuri. Na watu wengi wako katika hali hiyo kwa sababu wako na mtazamo mbaya juu ya maisha yao. Kuna kitu inaitwa attitude. Attitude kwa Kiswahili sijui ni mtazamo ama ni nia. Jinsi unavyoangalia maisha yako. Na unajua watu wamefaulu kwa sababu ya vile wanafikiria juu ya maisha yao. Watu wamekwama pia kwa sababu ya vile wanaangalia maisha yao. Ujumbe niko nayo siku ya leo ambao nitakuwa nafundisha kwa Jumapili kadhaa ni juu ya the power of the tongue. The power of the tongue. Nguvu ya ulimi. Ulimi ukiangalia katika Biblia inasema kwamba ni kiumbe kidogo, lakini madhara yake ni nini? Ni makubwa. So katika siku ya leo, wapendwa wa Kristo, nataka tuangalie ya kwamba ulimi una nguvu ya aina gani katika maisha yetu. Kuna watu wana ulimi ndefu, kuna watu wana ulimi fupi, kuna watu yao ni brown, wengine yao ni black. Toa itakuwa sauti ambayo haieleweki. So leo hii nataka tuangalie kwamba tukitumia ulimi kwa njia nzuri, matokeo yake, madhara yake, yani katika maisha yako outcome yake itakuwa namna gani? Na nimeanza kwa kusema kwamba unajua mambo ambayo watu wanatamka juu ya maisha yao ndio yatatendeka. Because what you speak over your life is what is going to happen. Na nataka tuangalie katika Biblia the results of using your tongue positively. Yani the power of the tongue. Na hii ulimi ikitumika vizuri inaweza kuwa na matokeo ya aina gani katika maisha yetu? Pale tumesoma katika kitabu cha Methali. Tumesoma mambo mingi za maana katika Methali 10 na 5 mstari wa kwanza hadi wa 7. Hebu tuangalie katika Biblia ya kwamba wapendwa, ni mara ngapi umejikuta kwamba unajuta kwa maneno ambayo umetamka? You know, some of us are regretting today because of the words you have been speaking over your life. Umekuwa ukisema mambo ambayo imeanza kufanya kuonekana katika maisha yako. Chenye unaamini, chenye ulimi inatamka, kumbe ina nguvu kabisa katika maisha yetu. Kumbe ulimi inatuelekeza katika kutamka maneno. Ukitamka neno hili yatakuja kufanyika ama kutimia siku moja. So wacha tuangalie jamani, tunapotumia ulimi vizuri inaweza kuwa na matokeo ya aina gani katika maisha yetu? Tokeo la kwanza kwa kutumia ulimi vizuri ni hii: when you use your tongue positively, it builds an individual to demonstrate self-control. Ulimi inapotumika vizuri inajenga mtu kwa kuwa na kiasi katika maisha yake. It builds an individual to demonstrate self-control. Watu wawe tayari kwa sababu ya kunisaidia kusoma Biblia, na mtu anisomee Methali 25:28. Proverbs verse 28. Nani amefika hapo tafadhali? Yes. Like a city that is broken is like a person who lacks self-control. Katika maisha, mtu mwenye ana kiasi, mtu mwenye anafanya mambo tu, akikasirika anakasirika hivyo, akicheka anacheka hivyo, akianza kitu anaanza hivyo tu, ni mtu ambaye ni hatari katika maisha. Kwa hivyo tunaona kwamba kumbe ulimi imeunganishwa tena na hali yetu ya kuwa na kiasi katika maisha yetu. Taming the tongue and remaining positive with it is a crucial step in gaining self-control. Yaani ulimi, jinsi unavyotumia, jinsi unavyoongea, jinsi unavyotamka maneno, kumbe inaenda mpaka inakufikisha mahali ambapo unakuwa na kitu inaitwa self control. Wakristo wengi wameokoka, wako kanisani, lakini wakikasirika ndio utashangaa, kwani anakasirikanga hivyo? Kumbe kila kitu katika maisha kinahitaji sisi tuonyeshe hali ya kuwa na kiasi. Wapendwa, hatua ya kwanza ni hatua ya kujua jinsi unavyotumia ulimi. Kuna watu wamezoea kutamka maneno mabaya sana juu ya maisha yao. Mimi kwanza sijasoma, mimi ni mjinga. Maneno unatamka kwa ulimi na kwa kinywa chako yatakuja kutimia. Hallelujah church. Wapendwa, wasichana ambao hawajaoleka, tamka maneno mabaya ati mimi sina sura, mimi sijui kwetu hakuna mtu ameoleka, kwetu hakuna mtu amefanya harusi. Wachana na hayo mambo. Begin to speak positively and speak positive things in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kutamka maneno ambayo ni ya nguvu, maneno ambayo ni ya maana, kwa sababu kufanya hivi inakupatia ile hali ya kuwa na kiasi. You know, some of us we have problem. We don't even control the way we talk. Wengine hatuna hata control kwa kuongea. Ukianza kuongea unaongea mpaka watu wanakasirika. 28, 25, 28. Hebu nisome tena hivi kwa Kiswahili. Kanisa, naomba niwaulize. How many of you don't get angry? Wangapi huku ambao nyinyi huwa mkasirikangi? Nyinyi mko sawa, mnacheka tu. Mnacheka tu. Siku zote hamkasirikangi. Kunao? Inua mkono. Unless you are like this thing. Unless you are a non-living creature. Katika maisha, our degree of getting angry differ from one person to another. Jinsi tunavyokasirika ndio unakuanga tofauti. Kuna watu wanakasirikanga haraka, kitu kidogo tu hivi ameswela, amekuwa mpira. Kitu kidogo tu hivi ameacha, ameenda. Lakini kuna wengine ni wavumilivu, Unaweza ukamuudhi, umeongea maneno mabaya, umeongea matope, umemkanyaga mguu, bado amevumilia tu, anacheka tu kidogo. Lakini shida akifika mwisho, that might be so dangerous on you. Wapendwa, kanisa tunahitaji watu ambao uko na kiasi. You know, some of us don't even have self-control in the way they serve food. Our shida, yeye hana shida, yeye anafika kila kitu, hataki kujua nani ni nani. Katika maisha yetu kama Wakristo, people will know your Christian maturity by the way you control yourself. Jinsi unavyojitunza na jinsi unavyoonyesha hali hiyo ya kuwa na kiasi, ndio watu watajua, ai, Mungu amsaidie. Wakati wote ambapo umeanza kuwa kutamka maneno mazuri kwa kinywa chako na kwa ulimi yako, utakuwa na ile hali ya kuwa na kiasi. Na Mungu atusaidie. Kwa hivyo yale unatamka, mimi naamini tu kwamba siku moja nitafaulu kiwango ambacho imeshinda kiwango. Nani yake iko nje? Ati ulimi yako iko kwa mapua? Hebu nionyeshe. Nani ulimi yake iko kwa kichwa? Nani ulimi yake inajua kuonja sukari na kuonja maziwa? Lakini familia zimevurugika kwa sababu ya ulimi. Mama ameharibu maisha ya mtoto wake completely kwa maneno ambayo anatamka kwa mtoto. Wewe hata kwanza ni mjinga kama babako. Sijui nini kwa watoto wetu. So, as a teacher, as a pastor, we must use the right words to other people. Na sisi pia Wakristo, kama tumeokoka, tuko kanisani, hayo maneno tunatamka maneno mabaya tumetoa wapi? Mbona tumeanza kuongelesha wengine kana kwamba hatuelewi mahali tumetoka? Unajua kuna wengine wamekuwa na pesa mpaka wakasahau kwamba kuna wakati walikuwa wanahangaika. Wengine wamejenga nyumba mpaka wanasahau kwamba kuna wakati hawakuwa na nyumba nzuri. Sasa hizi umeanza kuongelesha watu, haki nyumba, amejenga nyumba ya ghorofa. Mungu hawezi kuwa Mungu kwa sababu mwingine alikuwa anaomba visa na amepata. Lazima tufundishe watu kwanza. Jambo la kwanza ni kumwamini Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Kwa sababu hata mtu aombewe aende Amerika arudi ako na pesa na hajamwamini Yesu, bado kuna hasara. Na naomba Mungu anisaidie kama mchungaji ya kwamba hali yetu ya kung'ang'ana na uchumi isitufanye tugeuze injili ili Wakristo waone haja ya kutusupport. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Herera, si lazima nibadilishe injili ndio msimame na mimi.
Hallelujah.
Hata kama umeamua kuacha, Mungu hataniacha.
Amina.
Nikisimama kwa ukweli na kuhubiri injili ya kweli, Mungu ataleta mtu ambaye hakujulikana kwamba kumbe yuko huku, na asimame na aseme, mtumishi, we are behind you in preaching this gospel. Lakini nikianza kubembeleza Wakristo na kuongea injili ya kuwafurahisha, ndio watoe fungu la kumi vizuri, ndio wachote, ndio watume kitu kwa paybill, itakuwa na hiyo. Na hii ndio injili ambayo imechanganya watu Nairobi. Wachungaji wengi wameanza kugeuza at least Wakristo waone haja ya kusimama na watumishi. And by the way, I don't have to let you know the things I'm struggling with. Mengine nikikwambia utanichekelea na utashangaa. Kwa hivyo jenye naweza fanya ni, jamani, utakuwa mtu mwenye kiasi kwa kuongea kwako. Unaongea, unafika mahali unasema I don't want to talk anymore. Mniruhusu ninyamaze, nisikize kutoka kwa Mungu. Kila kitu inahitaji kuwa na kiasi. Hata wanaoendesha gari lazima wawe makini, waendeshe kwa kiasi. Saa zingine nikipanda gari, juzi ni kama wiki chache zilizopita, tulikuwa tunasafiri mahali, mimi na huyu kijana James. Mimi huwa sitapiki kwa gari. Hata katika familia, usipotuliza hasira utashinda ukilia kila wakati.
Unalilia mzee wako, unalilia jirani, unalilia wenye hawajakulipa deni yako, kuharibu hata kanisa na kuharibu familia. So I want people to learn to go positive. Wacha watu waanze kutamka maneno mazuri juu ya maisha yao, na watafaulu na wataendelea kabisa kwa sababu ya kutumia ulimi vizuri. Jambo la pili ambalo nataka nimalize nayo, wakati tunatumia ulimi vizuri, jambo la pili, matokeo ni nini? You gain greater respect from other people. You gain greater respect from others. Unapotumia ulimi vizuri, utapata heshima kutoka kwa wengine. You will get greater respect from others. You get it. Ukweli ni ya kwamba respect kwa Kiswahili ni heshima. Heshima kwa Kizungu tunasema respect is not automatic. Hautaipata tu kwa sababu wewe ni mkubwa. Watu wanakudanganya. Unajua heshima hata haitakuja kwa sababu mtu ako na pesa. Si ni kweli? Heshima hata haikuji kwa sababu mtu ameenda shule sana na wengine hajaenda. So heshima pia hukuja kwa matamshi ya mtu. What you speak out of your mouth can help people to dictate who you are. Unajua kuna wengine watu wameanza kuwadharau tu kwa sababu ya matamshi yao. Wanaongea kiujinga ujinga tu. Hawaongei bila kujua kwamba jamani, nafaa niongee na heshima. Na unafikiria wangapi wanakuheshimu? Hata hapo kwa hicho kijiji. Wewe ni mtu ambaye kama kuna matanga unaweza kualikwa mbele usalimie watu. Hey, fulani tumekuona hapo, njoo tusalimie. Nani anaweza kukutambua? Hata kwa ile Nyayo, mahali wewe peke yako ndio unaenda church, haujawahi patiwa hata nafasi ya kuombea mkutano wakianza. Wanajua tabia yako. They know that you go to church, but they know your character. Wanasema huyo asituombe. Mama nani utufungulie kwa maombi. Na mama nani mwenye anafungua kwa maombi alienda kanisa 2002. Na ndio anaombea watu mpaka anapeana neno kwa ushirika wenu wa Nyayo. Na wewe uko hapo mtu wa kanisa mpaka unajulikana hata nguo ya kanisa uko nayo. Oh, my friend, ukipoteza heshima utakuwa umepoteza kila kitu. Kwa hivyo matamshi, yale maneno unatamka kwa kinywa chako yanaweza kukuletea heshima, yanaweza kukupatia nafasi kwa mahali ambapo hukuwa unatarajia utapatiwa nafasi. A measured and a thoughtful approach to speaking earns you respect and helps you to stand strong in using your tongue. Jinsi unavyoongea, jinsi unavyotamka maneno inapatia watu nafasi ya kuanza kukusongea, kusikia kutoka kwako. Unajua unaweza kuwa mtu ambaye hata una miaka mingi, hata wewe si mtu mkubwa sana, lakini maneno ambayo unatamka inapatia watu wanajikuta wamekuheshimu tu, wanasema ai, we respect the Lord you are carrying. Mtu ashawahi kukwambia Mama Njoki kwamba naheshimu Mungu ambao umebeba, naheshimu Mungu ambao unatumikia katika hilo kanisa. Kanisa letu hii iko ndani ya mahali ambapo watu wanaishi wengi sana. Juzi Seventh Adventist Church walikuwa wanamaliza camp hapa chini Nyanchwa. Jana, hata sio juzi, jana. Na nikaona kikundi ambacho sijawahi ona, kikundi kikubwa sana. Kuna watu wanapenda kanisa yao bwana. Na kitu moja nimeinua mkono kwa hao wenzangu ni saa. Saa, jamani saa. Hapo nimeheshimu kanisa la SDA. Yaani ndio mwingine tunaamka na unasikia speaker wa kwanza anaendelea na mahubiri. Mpaka siku moja nikaamua kupita hapo ndio nione kama anahubiria viti ama ni watu wako huko. Siku moja nikaamua tu niende town mapema nipitie hii barabara ya Nyanchwa. Nilishangaa kuna watu. Na saa 3 haijafika, inaelekea saa 3. Na mpaka unasikia nafasi sasa ni watoto kutupatia wimbo. Watoto. Na wacha nikwambie, shida ni kwenu amuki mapema.
Ukweli.
Kuna familia mpaka baba na mama wanaamka saa 2:30. Saa hizi ndio baba mama anakimbia huku, mara sijui nini, hakuna maziwa, hakuna sukari, makaa iliisha, hawakuwa wanajua hata makaa iliisha jana. Ai, jamani, jamani, jamani. Ah! Kumbe ndio maana tunachelewa kwa ibadani. Wengine wang'ang'ana kumaliza usingizi. Na ukiwa wewe ni mzee na kwako bado unaamka saa 2. That family.